Unaambiwa atakayesoma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hiyo aya baada sala akisoma mtu hakuna kinachomzuia kuingia peponi isipokuwa mauti. Soma katika Sahih Bukhari mlango wa sifa wa aya hii. Na maimamu nawakumbusha hapo hapo wananisikia, mnaiacha hiyo baada ya swala. Pepo hizo mnawanyima watu na nyie mnajinyima. Kwa maana katika nyiraji saidini iwemo mlolongo wa hadithi za mitume waliopita kina Daud alayhi salam na Suleiman, na baadaye wanatajwa wengine mbalimbali na vipaji vyao. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ni mitume zinapishana daraja zao wenyewe kwa wenyewe. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewatukuza kutoka baadhi hii na baadhi hii, kwa maana daraja zao na sifa zao zinaachana kwa utukufu, kwamba mitume wote ni watukufu na mitume wote sifa zao zile, hawana maasi, hawana mapungufu ya viungo, hawawi na sura mbaya, wanafikisha ujumbe, hawafichi hizo sifa zao hizo, isipokuwa wanaachana katika uzuri wa zile sifa. Mmoja anaweza akamzidi mwenzake. Ndio akasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sasa akasema minhum man kallama Allah, katika hao wapo ambao wamezungumzishwa na Mwenyezi Mungu, waliozungumza na Mwenyezi Mungu kama Musa alayhi salam. Hapa ukitaka kusimama na kutoa maelezo, darsa itaishia hapa hapa kwa leo, inatosha kabisa. Lakini kwa sababu tumepanga ya hizo tutakwenda. Kwa maana ukija ukimwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ujue faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewatukuza daraja hii kwa daraja hii, wanazidiana. Walivyokwenda Isra na Mi'raj, wakafika sehemu pale msikiti mtakatifu wa Quds, akaingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, akakuta msikiti umejaa kama hivi au kuliko. Akasema hawa ni kina nani? Kumuuliza Sayyidina Jibril. Ndio tafsiri ya maana ya neno hile faddalna. Alivyosema hivyo akajibiwa kwamba hawa ni mitume wote ambao Mwenyezi Mungu kawateremsha katika ulimwengu huu kuwaongoza watu, lakini Mwenyezi Mungu kawakusanya hawa wote kwa ajili yako wewe leo. Sallu ala rasul. Sasa muona ifadalna, leo Mwenyezi Mungu walikuwa makaburini wote wametolewa, sio kwamba labda ndoto, sio ndoto, ni uhakika hivi hivi. Waliokuwa makaburini wote Mwenyezi Mungu kawafufua. Na katika sifatul anbiya, miongoni mwa sifa za mitume wote, mitume wote wahai katika makaburi yao, annahum ahyaun fi quburihim anna al-ardha la taakulu ajsada al-anbiya, ardhi haili mili ya mitume, mitume yote mpaka dakika hii. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ukiona kaburi lake sasa hivi, kama Mungu atakujalia au uwezo au basi kiwili chake kiko vile vile.
Kwa hivyo kwa ubora wake yeye wakaletwa wale wote pale wakaswali nyuma yake. Sasa ubora ukazidi, ni kwamba pemeadhiniwa, kisha wakakimu, wakatizamana msikiti mzima kama hivi, nani ataswalisha? Akaambiwa swalisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo kuswalisha, huo ubora mwingine, ina maana yule ni imamu wa mitume yote, kiongozi wa mitume yote. Kiongozi wa mitume yote, ndio katika sifa zake anaambiwa ya imama rusul, ewe kiongozi wa mitume. Lakini ubora tena unazidi, wakaambiwa kila mtu katika nyie mitume mjisifu, mumshukuru Mungu wenu kwa sifa alokupeni na neema alokupeni. Wakajisifu wote na kila mmoja akashukuru kwa neema zile. Alivyokuja zamu ya Mtume Muhammad akasema, mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kanijalia ndio wa mwanzo ndio wa mwisho, umati wangu wa mwanzo na wa mwisho. Wa mwanzo huko peponi, maana yake kuingia, wa mwisho kuja duniani. Lakini akanipa Qur'ani ina uchambuzi wa kila kitu, akanipa vile vile mimi umati wangu hawaangamizwi, umati wangu ndio bora kuliko nyumati zote. Akasema kama mnavyojua. Akamaliza Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam akamwambia nini? Neno hili hapa, bihadha faddalakum Muhammad, kwa hili ni mbora wenu amekuzidini. Kwa hivyo faddalna ba'dahum ala ba'd. Umeona wanapishana kwa daraja za ubora. Kwa hivyo kila mmoja, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawazidi wote. Naam. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, tukampa Isa ibn Maryam uchambuzi wa kila kitu. Amepewa Nabii Isa, naye sifa zake ziko mbalimbali kama mnavyofahamu. Alikuwa anaweza akamhuishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, akamwambia maiti toka, akatoka, simama, akasimama, rudi, akarudi, mbaranga, ukoma, akiponesha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na mengine mbalimbali. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, tukamtilia nguvu kwa Sayyidina Jibril, ndo Ruhul Qudus, alikuwa naye karibu zaidi Walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhum bayinat, na lau alitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasingegombana hawa Mayahudi na Manasara baada ya kuwajia uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, min ba'di ma ja'atuhum bayinat. Lau alitaka Mwenyezi Mungu maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingegombana wasingejadiliana waliokuja baada ya mitume, baada ya kujia nini albayinat, uongofu. Walakin ikhtalafu, swala zima kwamba wamekhtalifiana. Rusulan, katika aya nyingine rusulan mubashirina mundhirina lialla yakuna ala Allahi lialla yakuna ala nnasi hujjatan ba'da ar-rusul, kwamba Mwenyezi Mungu kawaleta hawa kuwataja habari za pepo, kuwaonya watu na moto wasiusogelee, na ni hoja kwa watu kwamba wameshaletwa mitume, hakuna njia. Lakini baada ya hapo ikhtalafu, wamekhtalifiana, yani nini? Wameacha mwenendo sahihi, ndio maana yake ikhtalafu.
Kwamba wametoka katika kalimatu tauhidi. Katika aya nyingine tafsiri vile vile, kana nnasu ummatan wahida, walikuwa watu katika tauhidi, ndio ummatan wahida. Fabaatha Allahu mubashirina wa mundhirin, ndio hao mitume. Ikaja tena hivyo hivyo, lakini wakakhtalifiana kwa maana wameacha kalimatu tauhidi. Faminhum man amana wa minhum man kafar, walioamini wapo, waliokufuru wapo. Na hii ndio Mwenyezi Mungu alivyoumba. Walau shaa Allahu maqtatalu walakinna Allaha yafalu ma yurid. Mwenyezi Mungu lau kama alitaka kuwafanya kama malaika kwamba hawana maasi watu wote duniani, hawagombani, wote katika dini, wote wanafuata amri, akalifanya hivyo, lakini ana amri yake, anafanya avotaka. Bado hapo naambiwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafaa. Anasema Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, ilivyokuwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukisikia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, basi kila mmoja anakaa vizuri, anakaa vyema. Tunajua hapa kuna amri tutaamrishwa au kuna katazo tutakatazwa. Kwa hivyo na wewe Muislamu ni lile lile, ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, kaa vyema, utaamrishwa jambo ulifanye au utakatazwa jambo uliache. Kwa hivyo hapo pameamrishwa nini? Anfiqu mimma razaqnakum, toweni vile ambavyo Mwenyezi Mungu kawaruzuku. Min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khulla wala shafaa, kabla haijakujieni siku ambayo haina urafiki wala maombezi, ambayo rafiki yako hawezi kukusaidia wala hakuna mwombezi atakusaidia. Sasa hapa napo tusimame kidogo, tuangalie hasa uchambuzi na utekelezaji. Tafsiri ya Qur'ani sio maana yake kwenda tu aya 10 kwa siku, aya 20 kwa siku, lakini uchambuzi na utekelezaji. Ndio huyo huyo Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud akasema, ilikuwa tukihifadhi aya tatu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi, aya tatu tu, hatuendi aya tatu nyingine mpaka zile tatu tumezifanyia kazi. Sallu ala nabi. Sio swala la, zile tatu nyingine hatuhifadhi nyingine mpaka zile tatu tumezifanyia kazi. Kwa hivyo anfiqu mimma razaqnakum, toweni vile ambao Mwenyezi Mungu akupeni katika riziki. Riziki zote mnazijua nyinyi ambao Mungu amewaruzuku. Itakuja siku haifai urafiki, haifai cheo, haifai maombezi ya mtu yoyote. La khulla wala shafaa. Shafaa kwa maana maombezi. Hasa hapa mtizame Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watizame masahaba zake walivyokuwa wakitoa namna gani katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaambiwa akitoa mpaka nyumbani kwake hakubaki kitu. Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kila Ijumaa, wakati ule ulikuwa ni wakati ambao bado minyororo ya utumwa ipo ambayo haifai, akinunua watumwa 10 Ijumaa akawacha huru wote, na wale malofa wasokuwa na chakula, saa 7 imefika dhuhur, hawana kitu, wakija kula nyumbani kwake Siddiq radhiallahu anhu, na yeye kachukua kwa Bwana Mtume. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nyumbani kwake kina Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari, Abu Huraira na wengine waliokuwa kipato chao duni wakila pale.
Wakitoka msikitini maisha yao wanakwenda kuchuuza sokoni, lakini kipato chao kidogo. Tunaambiwa katika mapokezi Sayyidina Aba Dharr al-Ghifari alianguka njiani wakati anatoka msikitini kazimia kwa njaa ilivyokuwa kali. Anataka akawahi tonge kwa Bwana Mtume, lakini hakuwahi kufika kwa wingi wa njaa na ukali wake, akaanguka kazimia. Kwa hivyo chakula pale kilikuwa yaumian, kila siku kwa Bwana Mtume na Siddiq hivyo hivyo. Sasa hapa tusimame, mimi sioni faida twende mbele. Tusimame, tumeitumia vipi aya hii sisi katika jamii yetu? Mimi nadhani sisi akija mtu kwanza unabana kwanza mpaka aondoke ndio lete chakula tule, au una baraza maalumu, wale malofa huwa unakaa, sio kwamba una baraza, husimama nao hata ndani hawaingii, au ukawaambia kasafiri kenda Mombasa, kumbe uko pale ndani. Tumche Mwenyezi Mungu katika masuala haya. Yule alokupa wewe ndio alomnyima yule, na hayo kila mmoja kati yetu anayafahamu vizuri. Tizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii infaq, utoaji, alikuwa akiishiwa pesa mfukoni anakwenda kukopa mpaka amefariki sallallahu alaihi wasallam, amekopa pishi 60 za ngano, ndio chakula maarufu wakati ule, kwa ajili ya kuwasaidia hawa Waswahili wa siku hizi wanasema walala hoi. Hakuwahi kulipa zile pishi, kafariki na deni kwa ajili ya kumsaidia nani? Asiojiweza. Tizama, yeye pepo yote ni yake, pepo za juu zote ni zake, mali hizi duniani zote, majabali Kilimanjaro, mlima Himalaya na nyingine, na milima yote duniani, ilimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume, sisi tunageuka dhahabu utumie, tugeuke dhahabu utumie tu. Akakataa, anakufa na deni. Sio kwamba nani, soma katika Subul Salam, soma Bulughul Maram, vitabu vingi. Usiwe Sheikh Ibn Mgaya, Mtume kafa na deni, anasema la, vitabu kwa ajili ya kumhudumia maskini na fakiri. Na huyu ndio kama milionea, hakuna mfano wake, akalitaka pepo ashakuwa nayo kila kitu, hana mfano wake, anamhudumia fakiri na maskini kiasi hicho. Hebu njoo kwa Siddiq radhiallahu anhu, rais wa kwanza katika dola ya Kiislam, anakusanya takriban mambo manne matano sifa zake na zaidi. Alikuwa ni khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana dunia sasa nasema ndio rais. Alikuwa tajiri, si hakuchukua utajiri ule kama sisi, ukishakuwa waziri tena ndio unakumba vyote, utajiri ndio unapata katika kuuza vitalu, kuuza asli yake ni tajiri na ni khalifa, ni rais, na ndio mtu mbora baada ya mitume, afdal baada al-anbiya al-mursalin. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, Sayyidina Siddiq radhiallahu anhu. Soma bab manaqib Abi Bakar radhiallahu anhu katika Sahih al-Bukhari utakuta, soma hiyo mlango utakuta hayo yote. Sasa alipokuwa rais wa nchi alikuwa haonekani masaa matatu asubuhi, saa 12 mpaka saa 3 ndo anaonekana ofisini kwake. Makamu wa rais alikuwa Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Sasa akachunguza mtu huyu anakwenda wapi, makamu anakaa mpaka saa 3 hamuoni. Akasema leo mimi nitamvizia mpaka nimjue saa hizi anakuwa wapi. Ndugu zanguni, hiyo ni tafsiri amfiqu, toweni. Akamfata baada salati alfajiri, na yeye ndo khalifa ashasalisha, anamfata nyuma nyuma, hamuoni mpaka Magomeni. Maana tutoe mifano ya wakati wetu, mpaka Magomeni Mapipa.
Pale Mapipa anakuta kibanda cha nyasi, wanasema full suit, nyasi juu mpaka chini. Ameingia ndani, yule bwana kabana nyuma, kakaa nje. Umar, Sayyidina Umar radhiallahu anhu, mpaka muda ule wa saa 3 ndio anatoka. Hakumstua, akaingia yeye. Kuingia ndani akamuuliza yule kizee alomkuta, kizee fakiri, we bibi, huyu alotoka ni nani? Akasema, huyu mtu mimi simjui, nimekwisha kujitahidi nimjue, lakini anakuja kila siku baada alfajr. La kwanza anaangalia kitanda changu kina nguo chafu, anafua nguo zangu za kuvaa, ananifulia. La pili anachukua chakula, na chakula chenyewe anakuja nacho mwenyewe, ananipikia. Wakati chakula hiki kinawiva, yeye anatandika kitanda na anafagia. Akimaliza kufagia, jamani, sikilizeni habari hizi na msikilizeni yule mtu wenyewe anafanya haya ni nani? Anafagia, anatandika kitanda, anakosha vyombo, ananiachia vitu vyote na chakula pale, mimi kazi yangu kupakua tu, ndio anaondoka bwana huyu. Sallu ala nabi. Huyo ndio Siddiq ambaye kashaambiwa na Bwana Mtume zaidi ya mara tatu, anta min ahli aljanna, anta minhum, na katika ashara almubashara bil janna, watu 10 wa peponi. Sina haja kukwambieni nyinyi mashehe kuliko mimi. Haya, sisi tuko wapi na mtu huyu? Sisi ambayo Mungu aturuzuku, basi inshallah uwe na milioni. Akija mtu kwa taabu 3,000, kwa taabu umejitahidi 5,000, ya haramu alaina ya ikhwan. Na Mwenyezi Mungu hakunyimi, ukitoa zaidi atakupa zaidi. Si hao kina Siddiq radhiallahu anhu walikuwa wanatoa hivyo? Sasa Sayyidina Umar, nimalizie kisa, alivyotoka yule bwana akaingia akaambiwa haya, alianguka chini kwa kilio, akasema hakuna atakayemzidi bwana huyu katika ulimwengu huu kwa fadhila. Haya, sasa jipime nafsi yako wewe na mimi katika mfano kama huu, mabwana hawa ambao hata kashaambiwa kabisa mara nyingi hadithi za Mtume, kashaambiwa yeye ni mtu wa peponi, anataka nini kuyafanya haya? Yeye na sisi tuko na wapi na wapi? Ha? We huoni muhali, uko pale ndani unaambia watu kenda Unguja, umekaa pale ndani. Kwani yule mtu atakutia kabali? We mwambie sina au nacho basi. Ndugu zanguni, Qur'ani inatakiwa kutekeleza kama hivi. Kwa hivyo anfiku mimma razaqnakum, na mifano hii iko mingi, nikitaka kuitoa itapata kucha. Kabla yaum la bay'un fihi wala khulla wala shafaa, kabla siku hiyo ambayo hakuna manunuzi wala uzaji wala urafiki wala hakuna kuombewa kwa yule mtu. Taib, ipo shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa watu maalumu. Iko aina 5 6, muda hautoshi, lakini sio kama kila mtu atakumbana na shafaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walkafiruna humu dhalimun, na makafiri ndio wenye kudhulumu nafsi zao, na hilo tunajua, manake ni kutoka nje ya mipaka, ni kufru. Na kufru inagawanyika mara mbili, kufru kharijun anil milla na kufru anil milla. Kufru inamtoa mtu anakuwa si Muislamu kabisa. Kama mtu akisema hakuna Mungu, Qur'ani uongo, swala tano si lazima, huyo ni kafir kabisa. Na kama Muislamu anafanya hizo jokes katika mabaraza ya kahawa, nani alokwenda akaona maneno kama haya, huyo si Muislamu, na akifa haswaliwi msikitini, isipokuwa baada ya matamko hayo atamke shahada. Na maana ya kafir Huyo aina ya kwanza, kafiri tunayemjua, na kafiri huyo anakuwa Muislamu afu anageuka kafiri. Ukufuru ya aina ya pili ni Muislamu lakini anasabika asi, ni kufuru neema, anakufuru neema, anakufuru neema, kwa maana chakula anamwaga, au yeye anapata chakula kizuri, akitaka kumsaidia jirani yake anampa, baada ya kula yeye ndo ampe. Nguo baada ya kuivaa ameichoka ndo ampe mtu. Ile kufuru dakhilun an milla, na ile inasababisha adhab. Katika aya katika Qur'ani imesema wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutmainna. Mwenyezi Mungu anakupigia ni mfano kijiji, mji au kitongoji kilikuwa kina amani, chakula kizuri, maji ya mito, hewa safi, mavuno. Amina mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'amillah. Unaona neno fakafarat, mahalu shahida, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Sisi hatumo katika hiyo. Wangapi wanapewa numa neema nyingi, neema ya nguvu. Mwingine akiwa na nguvu atampiga kofi mtu, akiwa na madaraka atakutia ndani, wala huna sababu kutia ndani. Mkeo akiwa mzuri, midhali anamtaka yeye hampati, atakutia ndani wewe amchukue, na mengine Au shamba halimuhusu, mashamba ya watu atayachukua kwa madaraka yake. Ile yote ni kufuru. Nadhani kufuru kusema hakuna Mungu peke yake. Sasa katika aya hii, katika sura 7 na mji uliangamizwa ni huo wa Saba uliokuwa Yaman zamani. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun, Mwenyezi Mungu akawaonjesha wao adhabu ya vita, mafuriko na mengine. Alipokuja ile mafuriko, nchi kaangamia, ndio wakatoka hawa wakimbizi wakaingia nusu Madina. Ndio hawa waasisi mnasikia Ausi wal Khazraji walitokea hivi. Aya inayofuatia, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ndugu zanguni, vile vile tukitaka kueleza aya hii inaitwa Ayatul Qursiyuh, maana aya ya kiti imetoka chini ya arshi, kiti cha arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu wake hakuna aya tukufu duniani na ulimwenguni kuanza mpaka mwisho tamalizika dunia kama aya hii. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra na Miraji, na nyinyi mnajua zaidi, katika vitu alioambiwa nimekupa sijampa mtume yoyote, kama ilivyosema faddalna, aliambiwa hii aya kursiyu na hii khawatimul Baqara, Allahu ila nini, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah, mpaka mwisho. Hizi ni zawadi kwa mtume wetu na kwetu, maana mtume tukatufundisha sisi, hajapata yoyote umati wote, kiumbe yoyote, wali yoyote, utukufu wake. Ndio maana ukitaka khawasi zake unaambiwa atakayesoma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hiyo aya baada sala akisoma mtu hakuna kinachomzuia kuingia peponi isipokuwa mauti. Soma katika Sahih Bukhari mlango wa sifa wa aya hii. Na maimamu nawakumbusha hapo hapo wananisikia, mnaiacha hiyo baada ya swala. Pepo hizo mnawanyima watu na nyie mnajinyima. Kwa Kwa maana katika nyiraji jitahidini iwemo. Naona mkianza aingizeni aya kursi, alafu tafuata subhanallah, alhamdulillah. Fadhila yake anaisoma baada ya sala tano hizi, hakuna kinachomzuia kuingia peponi isipokuwa ule umauti, kwamba hajafa, lakini akifa pale pale. Fadhila yake kubwa na lindo la mtu kwa masaa 24, na hakimpati mtu kitu chochote kibaya maisha yake akishika neno moja tu hili hapa hili, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyu. Hiyo ilete asubuhi baada salati alfajri mara unazoweza, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyu al-azim, wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyu al-azim, wala mara 100 200 utavoweza, kama kazi zako nyingi, alau mara 50 baada salati alfajr. Kinga kubwa kabisa. Atakutafuta mtu na panga lake hivi hivi hakuoni. Wewe vibanda vya nini bwana na manyanga eh? Vitu si hivi. Hii hata ukimsomea sheitani mbaya anayayuka, anayayuka kama umeme, anaondoka kabisa. Sio kuondoka, anayayuka, ndo duniani hayupo. Sifa zake utataja ngapi? Nyingi sana. Kwa hivyo hii ni zawadi yetu ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajapewa mtu yote, tumepewa sisi tu. Allahu la ilaha illa huwa alhayy alqayyum, hakuna Mwenyezi Mungu usiokuwa yeye. Hai, amesimama, hafi tena maisha. Ndio hiyo nakwambia, wallahu jalla jalalu alwahid alahad alfard albaqi daim la yamut, hafi maisha yake. Lakini katika sifa zake nyingine, la taakhudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu haumchukui usingizi hala hasinzii. Sina kwa maana ya kusinzia, naumu maana usingizi, hasinzii. Na hii inanikumbusha tulivyokuwa wadogo tunasoma, kuna mwalimu mmoja alikuwa anapita katika ile klasi yetu, darsa letu, anatizama nani anasinzia, anatizama, ukiona unasinzia basi unachukuliwa unapewa adhabu. Akamkuta mtu mmoja wa Jordan, akamkamata, akamwambia kwani unasinzia darasani? Akamwambia, bwana, sifa hiyo ana Mungu peke yake, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Sifa hiyo ana Mwenyezi Mungu peke yake, hasinzii wala halali, lakini mimi binadamu. Kwa hivi kuonesha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala malaika wake hawasinzii wala hawalali. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, anamiliki vyote vilivyokuwemo mbinguni na ardhini. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnih, hakuna atakayethubutu kumwombea mtu hiyo siku ya Kiyama isipokuwa kwa idhini yake. Na hapa ndiyo mpokwambieni aya nyingi zimekuja hii, la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba, hakuna atakayezungumza kuhusu siku ya Kiyama, watu wakifufuliwa wakisimamishwa katika mistari, hamna atakayezungumza mpaka yule atakayeidhinishwa na Mwenyezi Mungu. Ndio hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unaambiwa shafaa yake kwa ummati wake, lakini wale ambao hawasali maasi hatowaona Mtume, si mpaka akuone ndo akuombee, akuone huyu mtu huyu hapa, huyu umati wangu. Mtume hakubali kuingia peponi kabla umati wake hajauona wote umeingia peponi abadan, lakini hatowaona. Sasa atamwombea nani? Kwa hivyo maasi na utoro wa swala na hivi utamfanyisha mtu ageuzwe punda wakati mwingine.
Mtume atasema huyu ni punda, anampisha, kumbe ndio mmoja katika umati wake. Nazo ziko shafaa aina 10, wakati hautoshi. Kuwaombea wenye maasi makubwa, wenye maasi madogo, shafaa kwa baba yake mdogo Abu Talib na mengine mbalimbali. Wanawazuoni mashekhe watapewa nafasi kuwaombea. Watoto wachanga waliokufa kwenye uchanga watapewa nafasi kuombea wazazi wao, lakini mpaka wawaone. Kama huna amali hutoonekana. Na hii nayo naichukua kwa sababu ya wakati, tunaelezea tu kwa ujuu juu. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Mwenyezi Mungu katika ilmu yake anajua yalokuwa mbele yao na nyuma yao. Wala yuhituna bishai'in min ilmihi, wala hawanadamu na majini na wengine wengine, hakuna kitu watafanya isipokuwa Mwenyezi Mungu ana ilmu yake. Illa bima shaa, isipokuwa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu kampa ilmu ya vitu hivyo. Wasaa kursiyuhu samawati wal ard, imetanuka, imepanuka ile kursi yake, kimepanuka kiti chake. Miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu kwamba ana kiti, anakalia. Unaweza kuniambia kiti hicho ikoje? Kiti hicho anajua Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na kitu chochote Mwenyezi Mungu. Sasa kiti chake ukubwa wake kinazidi mbingu na ardhi, samawati wal ardh, kimepanuka katika ukubwa wa mbingu na nchi. Anajua namna yake Mwenyezi Mungu ukubwa huo ukoje, binadamu hachukui. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla kwenda alifanywa operation, alifanywa upasuaji, kwa sababu ataenda kuona mambo huko mbinguni, ule ubinadamu wake hauchukui, atakufa. Na sisi wanadamu Mwenyezi Mungu katufumba macho, katuziba kwamba kuna mambo mengi hatuchukui kwa binadamu wetu. Kama leo sasa hivi hapo ulipo, Mungu akufumbue macho uone viumbe vyake, huchukui hata saa moja, hata nusu saa ufiki. Utamwona mtu kichwa labda kinagonga karibu ya mbingu, sasa utachukua? Huwezi kuchukua mambo hayo. Na viumbe vyake mbalimbali. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alitengenezwa kiaina yake, ndio aende akaone hayo. Akamwona Sayyidina Jibril, ubaya wake unatoka juu ya mbingu saba mpaka chini ya ardhi saba, na ubawa wake mwingine mmoja unafunika mashariki yote ya dunia, na mmoja unafunika magharibi yote ya dunia. Hizo anazo 600. Umeona? Kwa hivyo mwanadamu unaambiwa kwamba adhabu ya kabri wanasikia viumbe wote ulimwenguni wote isipokuwa mwanadamu. Akaulizwa Bwana Mtume, kwa nini mwanadamu naye asisikie? Kama mtu kazikwa pale wanadamu asisikie? Akasema la walisikia atakufa hapo hapo, lau samia la halak. Umeona namna gani? Kwa hivyo viumbe vyake vimeenea, wala yauduhu hifdhuhuma, wala hakuna mwenye uwezo. Naona wala yauduhu bimaana la yathquluhu, havimpi uzito Mwenyezi Mungu kuhifadhi hivyo viwili. La yauduhu ay la yathquluhu, havimpi uzito kuhifadhi wala kuvibeba. Kukuhifadhi hivyo viwili, kuvihifadhi Huwa al-aliyyul azim, naye mtukufu mkubwa. Sasa baada ya kujua utukufu huu, tuingie katika sharia za kidini. La ikraha fi din Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Hapa pana maelezo, hakuna kulazimishana kuingia katika Uislamu. La ikraha fi din. Dini hapo imekusudia ya Kiislamu. Tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, imeshajulikana wazi Uislamu na ukafiri, upotovu na muongovu, nuru na mwanga na kiza. Hizo zote tafsiri zake. Usimlazimishe mtu. Lakini sasa mtu gani huyu? Tafsiri yake ndefu na wanazuoni wamekhtalafiana sana. Lakini mtu ambaye halazimishwi ni yule kafiri kwa ufupi, Myahudi, Nasara. Nasara kwanza ni nani? Lazima tumjue. Nasema Mayahudi na Manasara. Nasara na Mayahudi tunawajua, lakini Manasara, Nasara manake ni Mkristo au Mkristo kwa rangi yoyote, mweusi, mweupe, mrefu, mweupe, yoyote ni Mkristo. Anasema Baba, Mungu watatu, Mwana, Roho Mtakatifu na nini sijui. Huyo ni Nasara akiwa kabila yote, rangi yote. Kwa sababu gani ikawa hivyo? Kwa sababu analosema yule mzungu Mkristo ndio anaosema huyu Mwafrika Mkristo. Anasema Yesu mtoto wa Mungu, Nabii Isa mtoto wa Mungu, sio kwamba ni mtume au mtoto au ni mja. Kwa hivyo ndio maana ukaona inawakumba Nasara ni kila anayesema Isa ibn Maryam Mungu au mtoto wa Mungu au sehemu katika Mungu. Ndio maana Nasara na Yahudi ambao dini hiyo wamo watu wengi. Kwa hivyo hawa hawalazimishwi, wanahubiriwa Uislamu, lakini hawalazimishwi. Lazima uingie utake usitake. Wanahubiriwa, wakitaka wataingia, watake. Lakini Muislamu, mimi na wewe, wewe unalazimishwa uswali, ufunge, ufanye kila la kheri, ukae na watu vizuri, uache wizi, uache utapeli, uache, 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 lazima. Mmefahamu tofauti eh? Tofauti mmefahamu hapo? Aya hii watu wengi wanaikosea. Ukimwambia bwana, huyu ndugu yetu hutaki kuswali na wewe Muislamu, kwamba la ikraha fi dini bwana, tusilazimishane katika dini. Yeye tunamlazimisha na huenda tukampiga hata viboko. Watoto wadogo unaambiwa miaka 7 waamrishwe, miaka 10 viboko kama. Na mtu ambaye anaswali hataki kuswali anaambiwa, ikishindikana hata kufungwa anafungwa katika sheria ya Kiislamu. Na akisema si wajibu, huyo ni kafir. Ustutiba thalatha wa illa qutil, siku tatu tunamwambia tubia, la, anauawa. Kwa hivyo hii haifanyi kazi kwako wewe na mimi. Ndio maana unaambiwa wale wanaokataa Uislamu wanayo demokrasia ya kukubali au kukataa. Uislamu unaotoa uhuru mtu aabudu dini anayotaka, la ikraha fi dini kwa watu wengine. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini zetu na sisi tuna dini zetu. Tuna uhalali wa kuhubiri, lakini hatumlazimishi mtu katika demokrasia za Kiislamu. Akitaka ataingia katika dini yetu, hataki basi, ana haki ya kuchagua dini anayotaka, na zote zinaitwa dini, lakini dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sijui somo hilo linafahamika hapo. Hiyo ni tauhidi inaitwa. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na dina inda Allahi al-Islam. Lakini nyingine zinaitwa dini kwa sababu wanazitakasa. Lakum dinukum, ndio Mwenyezi Mungu asita ndani ya Qur'ani, lakum dinukum, si mnasoma nyewe kila saa. Zinaitwa dini lakini si halali, si dini za batili, dini.
Kwa hivyo aya hii inakwenda la ikraha fi din kad tabayyana rushdu min alghayy, tayari imeshapambanuka kati ya kufru na Uislamu. Faman yakfur bitaghut wa yu'min billah, yule ambaye amemkanusha shaitan, yani kaacha kuabudu vitu dhidi ya Mwenyezi Mungu akamwamini Mwenyezi Mungu, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, hakika huyu ameshikamana na kamba yenye nguvu, yani Uislamu. La mfisama laha, hakuna mwenye kuweza kuivunja kamba hiyo. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia mnayoyasema, anayajua mnayoyafanya. Allahu waliyu alladhina amanu, hakika Mwenyezi Mungu ni msimamizi na mwenye kuwanusuru wale ambao walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nur, anawatoa katika kufru na shirki, anawaingiza katika Uislamu. Hii ina maana nyingi, kiza na mwanga, Uislamu na dini nyingine hivi. Walladhina kafaru awliyauhum at-taghut, wale ambao walikufuru, na tushasema maana ya kufuru nini, na wale ambao wamekufuru kiongozi wao msimamizi wao ni hao mataghut. Taghut kullu ma yu'badu min dunillah, kila kinachoabudiwa kinyume cha Mwenyezi Mungu kinaitwa taghut. Ndio baadhi ya watu wengine wanasema hizi mahakama za taghut na wengine wengine. Yukhrijunahum minan nur, hao makafiri kiongozi wao anawatoa katika ule Uislamu, ila dhulumat, anawaleta katika nini? Potevu. Yukhrijuhum minan nuri ila dhulumat ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ni watu wa motoni, hao ni watu wa motoni watakaa milele. Hapo napo pana maelezo. Watu katika maelezo ya hapo wanagawanyika sehemu mbili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kundi litakwenda peponi la Waislamu na kundi litakwenda motoni la makafir. Sasa hawa Waislamu nao wanagawanyika sehemu mbili. Kuna Waislamu maasi, wale watakaa motoni kisha wataingizwa peponi. Hapa tunasema sio kwamba mtu apate motisha kwamba kumbe nitaingia peponi nitakaa kidogo motoni. La, tunakwambia hivi, siku moja ya huko akhera sawa sawa na miaka 1000 ya hapa. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Aya imesema hivi, ukihukumiwa Mungu atunusuru, atuweke mbali kukaa motoni siku hii, ina maana kutakaa miaka 1000 ya hapa. Na huo moto wenyewe sio huu. Katika hadithi unaambiwa kama yule mtu alokuwa katika moto wa Jahannam atatolewa aingizwe moto huu wa duniani, atalala miaka 70 bila kujijua. Atalala miaka 70. Tizama ule ukali wake. Kama atatolewa moto ule akaletwa moto huu, atalala miaka 70. Sasa wewe usiamini kusema nitakaa siku moja au mbili, huyawezi. Au chukua kibatari, jaribu kidole chako, unaweza? Sikwambii moto ulikokwa mara 1000, umekokwa mara 1000. Namna gani? Umepigwa spidi ukawa mwekundu, ukaongezwa ile spidi ukawa kijani, ukaongezwa ukawa rangi fulani, bluu, njano, zambarau, ukapita rangi zote za duniani, ukaishia sasa hivi rangi nyeusi. Hakuna kitu chochote usichokuwa ukikiingiza kitayayuka kwa siku, bila sekunde. Kwa hivyo usijiaminishe kusema mimi nitakaa siku moja, kwamba usat min ummati. Mtume anasema hawa maasi katika umati wangu kwamba watakaa kwa muda ule ambao mtu maasi yake mpaka siku atakuja Sayyidina Jibril. Na ndio hao tunasema mtume atakuwa hawaoni hao. Mungu akitaka kuwatoa sasa, anakuja Sayyidina Jibril kule motoni, atachungulia, akiangalia wale watu wa motoni katika Waislamu Watasema huyu mtu mzuri sana, hatujawahi kuona sura ya ukarimu na ya upole kama hii. Mtu gani huyu? Amba huyo ni Jibril alayhi salam. Akiangalia, kumbe kuna ummati Muhammad wengine wamo, watoweni. Washaadhibika miaka mingapi? Kullama nadadat juluduhum badalna juluda, ngozi kila ikichakaa wanapewa ngozi nyingine, na adhabu mbalimbali. Unaambiwa kwamba katika tafsiri ya aya hii, hum fiha khalidun, ashabu nar hum fiha khalidun, mtu mwenye adhabu ndogo kuliko wote katika moto wa Jahannam ni ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib. Natizama demokrasia ya Kiislamu, huyu si babake mdogo, ilibidi asingizwe, lakini midhali hakuwa Muislamu na aliambiwa Uislamu akaukataa, ameingizwa motoni. Haya, wewe na mie, haifai kabila yake mtu, haifai rangi yake, haifai mali yake, haifai chochote. Tunajidanganya tu hapa duniani. Huyu ni baba yake mdogo na alimsaidia sana. Sira mnaijua, sina haja ya kuirudia. Lakini dakika ya mwisho tu alisema la ilaha illallah. Ewe ami yangu, sema la ilaha illallah, kalima uhaju bika inda Allah. Neno hili ukilisema nitapata sababu ya kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu. Sema, na wewe unataka kukata roho. Wale wengine makafiri kina Abu Jahl waambia utashindwa na mtoto wako, aibu. Je, uko katika mila yetu sisi au uko katika mila ya Muhammad? Ile ari ilomshika akasema mimi mila ya masanamu ya Makuraish. Dakika za majeruhi. Sasa ule msaada wake alivyomsaidia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Mwenyezi Mungu kampunguzia adhabu zote. Adhabu ndogo kuliko watu wote ndio kapewa. Kaa la moto wa Jahannam, kaa limewekwa chini ya nyayo yake, ile damu yake inachemka kwa lile joto la lile kaa, sio moto, kaa lisha. Yeye anahisi hakuna mtu anaoadhibiwa duniani kama yeye, mwenye adhabu kali kama yeye. Jamani, ndugu zanguni, muda na pumzi hizi tuzitumie. Pumzi hizi tunazopumua hizi tuzitumie, ndugu zanguni. Fika mahali utataka kurudi huwezi. Yeye anatamani na kamsaidia Mtume, isipokuwa hakusema la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo hilo kundi la Waislamu tulilosema asijiaminishe mtu hivyo, watatolewa kwa muda huo, wataingizwa katika mto mmoja, watakoga. Wataingizwa mto wa pili wakoge, maana peponi haingii mtu mchafu. Wataingizwa mto wa tatu, ule mto wa tatu ndo wakiingia wataibuka peponi, lakini washaadhibiwa. Ni hatari sana. Tunaishia dakika ngapi? Mimi nadhani niishie hapa, tutoe nafasi ya maswali. Au mnataka tuende bado?
Bado tujamaliza.
Haya, tunakwenda.
Haja Ibrahim fi rabbi.
Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih. Mtasamehe mimi na maelezo marefu, lakini ndo tafsiri ya kupiga juu tu hivi.
Mukhtasar.
Tafsiri manake watu wapate nasaha. Je, umemwona yule ambaye anamjadili Ibrahimu kuhusu Mola wake? Alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih.
Huyu ni Namrud ibn Kanaan. Hayo lazima useme. Namrud ibn Kanaan alikuwa ni mfalme wakati Nabii Ibrahim anadai uungu na anakanusha Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin. Anatahu Allahu almulk, anafanya hayo kwa vile kapewa ufalme. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit, hayo ameyafanya wakati Nabii Ibrahim kasema Mola wangu ndiye anayembakisha mtu hai na ndiye anayemfisha, anahuisha na kufisha. Yeye akasema qala ana uhyi wa umit, mimi naweza kumhuisha mtu na kumfisha. Hapo ndo kuna kisa kidogo naambiwa, akawatoa wafungwa wawili Namrud ambao wamehukumiwa kifo, akamuua mmoja, akasema huyu nimemuua, kwa maana anajifanya Mungu. Akamwacha huru mmoja, akasema na huyu nimemhuisha. Nabii Ibrahim bado akampiga kwa hoja, fa inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib, Mwenyezi Mungu analeta jua kutoka mashariki linakuchwa magharibi. Sasa wewe fanya kinyume, liletee kuanzia magharibi alafu lichwe mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akaemewa. Siji Kiswahili labda hiki kuemewa, Sheikh Shaibu anakijua kuemewa, maanake kushindwa jambo. Akaemewa, fabuhita alladhi kafar, akaemewa yule ambaye amekufuru, akashindwa kwa maana. Wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaongoza wale madhalimu. Halafu Mwenyezi Mungu kuonesha uwezo wake hapo kwanza, kisa chake kirefu na huyu Namrudh, kama tutakitoa nacho, lakini kwa ufupi ni kwamba Mwenyezi Mungu kutaka kumuonesha, alikuja mbu akaingia sikioni kwake, akawa anapiga kelele ndani ya kichwa, hatoki mbu. Mwenyezi Mungu akamleta mdudu mdogo tu kumuonesha uwezo wake, ikawa hana raha, hawezi kula mpaka kunywa, mpaka ikawa inabidi apepewe huku apepewe huku. Hatua ya pili ikabidi kupigwa kichwa huku na kichwa huku, anapigwa huku anapigwa huku, ndo anatulia, anakula, wanafanya kazi. Hatua ya tatu ikabidi analala tu kitandani, anapigwa na mito huku na huku. Mwisho wanasema wanawazuoni, wale watu walichoka, wakamwekea jiwe huku na huku, wakampiga akavunjika kichwa, akaruka mbu, kumuonesha Mwenyezi Mungu au uwezo wake mbu tu. Naam, hicho cha kwanza. Cha pili, namba mbili, kuweza uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hizi aya inaweza uwezo wa Mwenyezi Mungu. Au kalladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha. Je, vile vile imekufikia habari ya yule ambaye amepita katika kitongoji khawiya ala urushiha, kimevunjikiwa na majengo yake. Khawiya yani nyumba zake zote zimetoweka. Hii kitongoji hiki ni Falastine, walivyopita wale watawala wakiitwa Bukhtansar, wakawateka Mayahudi wakawafanya watumwa. Historia ukifuatilia, Kizungu nimewasahau wao wanaitwaje kwa lugha iko jina lao kwa Kiingereza, Kiarabu na Bukhtansar. Waliwateka Mayahudi wakavunja ule mji wote, ukawa magofu matupu. Yule mtu aliopita na ile khawia ala urushiha, nyeupe imetokana na majengo yake yote. Hivi kuna mtu anaweza kaurudisha mji kama wa Dar es Salaam? Akaona ajabu sana yule mtu, uwe kama mwanzo. Mwenyezi Mungu ndo akataka kumuonesha kwamba yuko Mwenyezi Mungu, na huyu mtu huyu si mkanushaji, huyu alikuwa anaijaribu tu imani yake, anaona ajabu. Mwenyezi Mungu ndio faamatahu Allahu mi'ata am, akamfisha miaka 100. Umeona? Miaka 100, karne nzima kafa. Wanasema alivyokufa ile siku alivyofishwa ilikuwa asubuhi, akazinduliwa siku ya mwisho ile saa 11 jioni, jua linakusha. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata am.
Kuna yoyote anaweza akauhuisha Mwenyezi Mungu mji huu wa Mwenyezi Mungu baada ya kufa kwake? Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Akasema mimi nimekaa hapa siku moja au nusu siku. Unajua maana yake nini? Alifishwa asubuhi, akaja kupata ile akili yake na kuamka jioni, jua bado lipo. Ndio akasema siku au baadhi ya siku. Kumbe qala bal labista mi'ata amin, lakini wewe umekaa miaka 100. Kumbukeni na kile kisa cha watu wa Akafi, kama hii uwezo wake miaka 100. Fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako, angalia kinywaji chako hakijachacha, lam yatasanna. Wanzur ila himarika walinaj'alaka ayatan linnas, mwangalie yule punda wako uliokuja naye, tunajalia tunafanya hiyo ni dalili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa watu waijue. Wanzur ila al'idhamu kaifa nunshizuha, angalia ile mifupa vipi tunaikutanisha. Thumma naksuha lahma, kisha tunaivaisha nyama. Falamma tabayyana lahu, baada ya kuangalia hayo yote, qala a'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, akajua kwamba Mwenyezi Mungu juu kila kitu ni muweza. Tunaenda haraka haraka kidogo, hichi hatukitaka kuizungumzia. Wa idh qala Ibrahim, uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa mtu huyu aliuona, na wale alimuona yule punda, na mara moja mifupa imeungana na nyama, kasimama mzima. Na kumbuka tulivyomwambia Nabii Ibrahim, kumbuka alivyosema, wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhil mauta. Kumbuka zama alivyosema Nabii Ibrahim, nioneshe vipi unahuisha umauti. Qala awalam tu'min, kaambiwa na Mwenyezi Mungu, huamini wewe? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, sio hivyo lakini nataka kutuliza roho yangu. Naamini lakini roho yangu tuipate imani zaidi, kuzidisha imani unasema. Qala fakhudh arba'atan min at-tayr fasurhunna ilaik, chukua ndege wane wakumbatie. Thumma ja'ala ala kulli jabal minhunna juz'a, chukua ndege wane wakumbatie, wachinje, kwa maana hiyo. Kisha fanya kila jabali moja fungu moja. Wanasema hapa alichukua tausi, alichukua yule ndege tongwa, hudhud, nini wametaja baadhi ya wanazuoni, nga kauli hiyo haina nguvu sana, lakini anasema akaweka nyama peke yake, za mifupa peke yake, damu peke yake, akaweka katika majabali mane, naona. Kisha akawaita kama alivyoambiwa, wakaja haraka. Manake nyama ya tausi iko huku, ya bata iko kule na kule. Akaona nyama ile ya bata kule inatoka haraka haraka, inaungana na hii bila kuchanganya macho kwa ile spidi. Akitamaki tayari umeshakuwa. Ndio akasema hapa, thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a, fanya weka kila mlima sehemu moja. Thumma du'una yatinaka sa'ya, kisha waite watakujia kwa haraka. Wa'lam anna Allaha azizun hakim, na ujue hakika Mwenyezi Mungu ni mtukufu na ni mpangaji wa mambo. Nadhani hizi aya tatu zote, yani mafungu matatu, sio aya tatu, naeleza juu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswali kwa ufupi.